Ahlan wa sahlan wa marhaba, ni siku ya 16 ya mwezi Julai mwaka 2023. Matumaini yangu kwamba alasiri yako ipo salama kabisa unapotutazama. Karibu sana kwenye taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na gavana wa kaunti ya Kericho Dr. Eric Mutai ametoa onyo kali kwa viongozi wa ODM dhidi ya kuwachochea na kuwashawishi vijana kujihusisha kwenye maandamano yatakayopelekea ghasia na uharibifu wa mali. Onyo lake linakuja wakati ghasia za wiki jana sehemu ya Sondu kwenye mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu kusababisha maafa na majeruhi ya waandamanaji, huku wasiwasi wa uhamaji ama wa uhasama wa kijamii ukishuhudiwa. Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili katika shule ya wasichana ya Kipsigis, Gavana Mutai amesisitiza kuwa usimamizi wa kaunti utawasaidia polisi katika juhudi za kuzuia uhasama wa kijamii sehemu ya Sondu au eneo lolote Kericho.
Announce here today that I've heard our competitors are saying they are going to have another Maandamano on Wednesday. As you do your Maandamano, know that Kericho County is out of bounds. Don't try this in Kericho. Those ones who are ferried to Sondu, this is my warning to you. Don't try this Wednesday. We will deal with you ruthlessly. If you want to andamana, go and andamana in your home. Don't come to the towns and destroy people's property. There is no relationship with the high cost of living by destroying hustlers' property that has just hustling their lives. Here at Awasi, the roads were blocked and people were denied access. And I want to say that those that are being ferried, we want to call upon Raila Odinga and his team. Step up and stop misusing our youth.
Huku hayo yakijiri, kanisa linaendelea